Je, watambua nguvu kubwa iliyo katika maombi?
Ukiomba kwa imani kwa jina lake Yesu.
Tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu kuhusu maombi. Baada ya kuona faida za maombi, kwa nini tuombe, na pia kuona jinsi ya kutumia hekima katika maombi, siku ya leo tunaendelea na tutajifunza somo ambalo linasema maombi kama tiba. Huko nyuma tulisema ya kwamba Mungu anatukaribisha katika maombi kwa sababu anapenda tuwe karibu naye. Lakini tuelewe ya kwamba maombi ni kwa faida yetu sisi. Tunapoomba hatumwongezei Mungu au hatumpunguzii chochote. Kwa hiyo tunapoomba ni kwa ajili ya faida yetu. Ndio maana leo tutakwenda kuongelea jinsi gani maombi yanaweza yakatumika ili kuleta afya njema, si tu ya kiroho bali hata afya ya kimwili pia. Wanasaikolojia wote wanakubali, wanasema hivi ya kwamba mtu anapokuwa na msongo wa mawazo ni vizuri mtu yule akalia na kutoa uchungu ambao uko ndani yake. Kwa hiyo kitendo cha kulia kinaweza kikamsaidia kumponya yeye na kumfanya ajisikie vizuri, kwa sababu anapokuwa na msongo wa mawazo au uchungu ndani yake, inabidi alie au atoe machozi ili uchungu ule uweze kumwondokea. Kwa hiyo wanasaikolojia wote wanakubaliana katika hilo. Kwa hiyo kulia inaleta afya katika miili yetu kutokana na msongo wa mawazo na uchungu ambao uko ndani yetu. Ndio maana wanasema hivi, unapomwona mtu analia kwa sababu ya uchungu ulio ndani yake, usimnyamazishe, mwache aendelee kulia hadi pale uchungu wake utakapoisha, ndipo ataisha kulia yeye mwenyewe. Sasa maombi nayo yanaleta faida kiroho, lakini pia yanaleta faida katika miili yetu. Tuangalie kwenye Biblia, tuna mfano huu kumuhusu Ana kwenye Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 inasema, Ana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Sote tunajua ya kwamba Ana alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni tasa asiye na uwezo wa kuzaa. Na katika familia yake au katika ndoa yake kulikuwa na wanawake wawili na walikuwa na mume mmoja. Sasa Ana alipokuwa hana mtoto, mwenzake Penina yeye alikuwa na watoto na alikuwa na uwezo wa kuzaa. Sasa walipoenda kwenye nyumba ya Bwana kule Shilo, Penina alipomwona Ana akaanza kuongea maneno ili kumvunja moyo au maneno ili kumfanya Ana akasirike. Sasa Ana alivyoendelea kusikia maneno ya Penina yalimvunja moyo na alimfanya awe na huzuni mwingi moyoni mwake. Alipokuwa na uchungu huu, Biblia inasema Ana alitoka mezani akaenda nje akaanza kulia na kuomba mbele za Bwana. Kama vile wanasaikolojia walivyotuambia ya kwamba kitendo cha kulia kinaondoa uchungu ambao uko ndani ya mtu. Mtu anapokuwa na uchungu inabidi alie na aachwe alie ili aweze kujisikia vizuri. Ana alipokuwa na uchungu alitoka nje akaenda kulia mbele za Mungu sababu ya huzuni na uchungu ambao ulikuwa ndani yake. Kwa hiyo Ana alitumia njia hiyo, alipokuwa na uchungu alienda kulia na kumwaga moyo wake kwa Bwana. Sasa kuhani Eli alipoona kitu kile, akaja kwa Ana akamwona ya kwamba Ana yuko anaomba, lakini maneno hayasikiki, ila mdomo wake unaonesha ya kwamba Ana yuko naomba. Basi akaona hali ile sio ya kawaida, akafikiri ya kwamba Hana amelewa kwa mvinyo. Ndo Hana anamwambia hapa, hapana, mimi sikulewa kwa mvinyo, maana mimi ni mtu mwenye huzuni na ninaumimina moyo wangu kwa Bwana. Sasa Ana alipokuwa na uchungu, tunaona njia aliyoitumia, alienda mbele za Bwana ili kumaliza uchungu wake. Alienda kumaliza mgogoro wake na Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijua hivi ya kwamba Mungu ana uwezo wa kumpatia mtoto, na kama Mungu ana uwezo huo, basi acha aende mbele zake. Tunaona ya kwamba hapa Ana alipokuwa na uchungu, alitumia maombi ili uchungu wake uweze kuisha. Alikuwa na uchungu si tu wa kiroho, bali alikuwa na uchungu pia wa kimwili. Kwa hiyo maombi yaliweza kufanya Ana aweze kujisikia sawa kutokana na majibu aliyopata, lakini pia kutokana na matokeo ya maombi. Kwa hiyo maombi yanaweza yakatumika kuwa kama tiba kwa mtu aliye na msongo wa mawazo. Unapokuwa na uchungu mwilini mwako, nenda katika maombi.
Unapokuwa na msongo wa mawazo, ingia katika maombi. Ni njia nzuri kabisa ya kumaliza msongo wa mawazo. Na kama wanasaikolojia walivyotuambia, inabidi mtu anapokuwa na uchungu, nenda chumbani mwako au nenda sehemu ambako ni kwa siri kabisa, hakuna mtu anayekuona. Unapokuwa na uchungu kabisa ndani yako, unajisikia vibaya, enda sehemu ambayo hakuna mtu anayekuona, jifungie, kama ni ndani ya chumba au sehemu yeyote, jifungie mlango, ingia mule, piga magoti, anza mwambia Mungu, 1, 2, 3, hichi kitu kinanisumbua. Kama machozi yatakujia, yaache yaje kabisa, usiyazuie. Lia mbele za Mungu, mwambie Mungu ni kitu gani kinakusumbua. Njia hiyo itakusaidia wewe kumaliza uchungu ulio ndani wako. Unajua, hata kama kuna mtu alikusumbua na kuna mtu ambaye alikufanya uumie katika siku yako, nenda sehemu ya siri mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu hivi 1, 2, 3. Hiyo njia itakusaidia wewe kuondoa msongo wa mawazo na kuondoa uchungu ambao uko ndani yako. Kwa mfano, ikiwa kuna mtu fulani ambaye unaona alikutendea kitu kibaya, sasa ndani yako ni vigumu sana kumsamehe yule mtu. Unaona ya kwamba huyu mtu alinikosea kweli, na hichi kitu katika kumbukumbu yangu kinanirudia kila wakati. Sikia hii, mtu anapokutendea kitu kibaya, ile kumbukumbu inapokuja ndani yako sio dhambi. Dhambi itakuwa ni pale ambapo kumbukumbu hiyo inapokuja unakubali na kusema ya kwamba sitamsamehe mtu huyo. Sasa kama kuna mtu ambaye alikukosea na unaona kitu hicho kimekuumiza kweli, unashindwa kuvumilia, njia nzuri ya kuweza kuondoa kitu hicho ni kwenda mbele za Mungu, unapiga magoti na kumwambia Baba, kuna mtu ambaye alinikosea na mimi najisikia hivi, najisikia hivi, najisikia na hivi. Kile kitu uanze kukitamka kwa maneno. Anza kutamka ya kwamba sipendi kuchunga chuki ndani yangu, ninapenda kumsamehe mtu huyu. Si kitu tu cha kufikiri, anza kujinenea wewe mwenyewe na kusema huyu mtu namsamehe na sina chuki naye kabisa. Namna unavyotamka yale maneno pia kunakuja na nguvu ndani yako ya kukufanya wewe uanze kujisikia vizuri, na yule mtu hauwezi ukachunga tena chuki ndani yako. Kwa hiyo namna ya kutamka maneno inakusaidia na kukujenga wewe kimwili na kiroho pia. Unapotamka kitu sana, kile kitu kinaumbika na kinajengeka. Kwa hivyo unapojitamkia kwamba huyu mtu ninamsamehe, huyu mtu sina chuki naye tena, hiyo itakufanya wewe uweze kujisikia amani na mtu yule. Haijalishi ya kwamba ndani yako kulikuwa na chuki ya kiasi kikubwa, unavyotamka ndivyo jinsi ile chuki inaweza ikaondoka. Kwa hiyo unapoona sehemu yoyote una uchungu ndani ya moyo wako, ingia katika maombi, anza kumwambia Mungu 1, 2, 3. Hiyo njia ya maombi tu inaondoa msongo wa mawazo au inaondoa pia uchungu ambao uko ndani yako. Wadaktari au wataalamu wa afya siku hizi wamejaribu kuleta madawa ya msongo wa mawazo, lakini wanasema hivi, madawa haya ndiyo yanaweza yakawa na matokeo mazuri, lakini ikiwa madawa haya hayafuatishi na mashauri mema, au mtu mwenye msongo wa mawazo hata kama atakunywa madawa haya, ikiwa hawapati watu wa karibu wa kumshauri, msongo wake wa mawazo hauwezi ukaondolewa. Kwa hivyo kwa njia hiyo tunaweza tukahitimisha hakujakuwa na suluhisho la msongo wa mawazo kwa njia ya dawa. Kwa hivyo hauwezi ukanywa dawa ambayo itakuondolea kabisa msongo wa mawazo. Wenyewe wanasema unaweza ukatumia dawa, lakini usipokuwa na watu wema wa kukushauri na ukafuata taratibu zingine za kiafya, msongo wa mawazo utabaki pale pale. Kwa hivyo ndio maana wanasema hata kama unapotumia dawa uwe na watu wema wa kukushauri. Sasa sisi tunajua ya kwamba unapokuwa na msongo wa mawazo, nenda mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu 1, 2, 3, kitu hichi kinanisumbua. Kama alivyofanya Ana, alikuwa wazi kabisa. Tulisema hivi tangu mwanzo, Mungu anajua kila kitu kabla hata ya sisi kumwambia, lakini namna ya kutamka inatusaidia sisi na wala sio kumsaidia Mungu. Si kwamba tunaenda kumuonesha Mungu ya kwamba alikuwa hajui, tunaenda kumshitua. Hapana. Namna ya kutamka inatusaidia sisi. Unapokuwa na uchungu, tamka kile kitu mbele za Mungu, uchungu ule utakuondokea kabisa. Kwa hivyo maombi yanaweza yakatumika ili kuondoa msongo wa mawazo. Usitafute kuondoa msongo wa mawazo katika njia mbaya. Ingia kwenye maombi, yatakusaidia kuondoa msongo wa mawazo. Maombi yanaweza yakawa kama tiba ya kuondoa msongo wa mawazo. Unajua Mungu ni rafiki yetu na Mungu anapenda ukaribu na sisi. Tunapokuwa na uchungu ndani yetu hatuwezi tukafanya mambo mengi. Unajua mtu anapokuwa na msongo wa mawazo hajisikii raha kufanya kitu kingine chochote, kwa sababu msongo wa mawazo unamsumbua kabisa ndani yake. Na ninajua na kuelewa ya kwamba kizazi hichi cha leo tunajijengea misongo ya mawazo kwa njia nyingi. Njia mojawapo ambayo tunajijengea msongo wa mawazo ni simu. Unapochukua simu unaenda kwenye mitandao, unaona kuna watu ambao ni kinyume na maisha yao. Hana maisha mema, lakini anapokuja kwenye mtandao anaposti picha ambayo inamuonyesha kwamba ana furaha na ana amani. Lakini ukienda katika maisha yake ya kawaida hana vitu hivyo. Sasa anapoposti picha hiyo na kuposti kitu hicho, wewe unafikiri ya kwamba ni mtu ambaye ana maisha mema na ana maisha ya amani. Kwa hiyo unapomuona vile ya kwamba anafurahi, sasa unaanza kujiangalia, mimi sina furaha na mtu huyu anaposti ana furaha. Tena unaangalia posti ya pili, kuna mtu mwingine anaposti ana furaha. Unaangalia posti ya tatu, kuna mtu mwingine anaposti ana furaha. Sasa unaangalia mimi maisha yangu yako aje? Kwa njia hiyo unaanza kujijengea msongo wa mawazo wewe peke yako kabisa, kwa sababu ya njia hii ya mitandao. Ili kujiepusha na namna hii zote za misongo ya mawazo, ingia kwenye maombi. Piga maombi ni njia mojawapo ya kukusaidia wewe kuondoa msongo wa mawazo na kufanya akili yako ianze kutafakari vitu vipya. Akili yako ianze kutafakari vitu vingine kinyume na vile unavyoviona kwenye mitandao. Kwa hivyo tunavyozungukwa na vitu vingi kwa siku ya leo, ni rahisi sana mtu kutekwa na msongo wa mawazo kwa njia mbalimbali. Iwe ni njia ya kuwatazama wengine, kutaka kufuatilia maisha ya wengine, au njia ya kuona vitu kwenye mtandao. Ili kujiepusha nayo yote, ingia kwenye maombi, anza kuongea na Mungu, mwambie Mungu hichi kinanisumbua na hichi kinanisumbua. Uwe wazi. Tulisema usitamke kwa siri. Unapokuwa na Mungu tamka waziwazi, usianze kuenda kwa mafumbo na misamiati ambayo haieleweki. Mwambie Mungu waziwazi, hiki hiki na hiki kinanisumbua. Mwambie ukiwa wazi kabisa, usitake kuficha. Uko mbele za Mungu ambaye ni baba yako. Fanya kama Hana, ondoa kile chochote kilicho ndani yako. Yaani Hana alisema nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa lugha rahisi, chochote kilichokuwa ndani yangu nimekitamka mbele za Bwana. Unapotamka kitu kilicho ndani yako, uchungu ule unaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo unapoenda katika maombi, chochote kinachokusumbua, acha kutumia misamiati, acha kutumia mafumbo, tumia lugha rahisi, mwambie Mungu hichi hichi na hichi, ABC kinanisumbua, ninaomba hichi kitu kiniondokee kabisa. Njia hiyo itakusaidia kwanza kiroho na itakusaidia pia kimwili, ili usije ukajijengea msongo wa mawazo. Kwa hiyo msongo wa mawazo hauna tu madawa ambayo yanaweza yakusaidia. Maombi pia ni njia mojawapo ya kumaliza msongo wa mawazo. Kuna wale ambao wameshikwa na msongo wa mawazo katika madhara ya pombe. Kuna wale ambao wameshikwa katika madawa ya kulevya na njia nyingine nyingi. Njia mojawapo ya kumaliza msongo wa mawazo ni hii: tamka vile vitu, tamka na kukiri ya kwamba hichi kitu mimi sikipendi. Unapotamka vile, nguvu pia inajengwa ndani yako. Hapa sina maana ya kwamba nataka kujenga uwe mwanasaikolojia, hapana. Ni mambo ambayo hata Biblia yenyewe inayofundisha. Biblia inasema mtu atashiba kwa mema ya mdomo wake. Kwa hivyo tunapotamka kitu, ina uwezekano ya kwamba kile kitu kikafanyika, kwa sababu kuna nguvu ambayo iko ndani yetu. Kwa hiyo unapotamka ya kwamba hichi kitu mimi sikipendi kabisa, kuna nguvu ambayo inajengeka ndani yako. Unapokuwa katika pombe, ninajua wengi wanakunywa pombe lakini hawaipendi. Kuna wengi wapo katika madawa ya kulevya lakini hawapendi, wanapenda kuacha lakini hawawezi. Namna ya kuweza hayo ni kutamka kwanza na kusema mimi sipendi kitu hichi, napenda kuacha kabisa. Unapotamka hivyo, kuna nguvu itajengeka ndani yako. Kwa hivyo maombi ni njia mojawapo inaweza ikatumiwa kuwa kama tiba katika njia hizo zote, kwa msongo wa mawazo, katika kitu ambacho ulishindwa kuacha, ambacho haukipendi kukifanya kabisa. Unaweza ukaingia katika njia ya maombi, na maombi inaweza ikatengeneza nguvu hiyo ya kukusaidia kuacha hivyo vitu na kukusaidia kujenga ufikiri au tafakari mpya katika ubongo wako. Kwa hivyo tumia maombi, usidharau maombi kabisa katika njia hizo zote. Unaweza ukaenda kwa washauri wengi, kila mtu atakwambia vya kwake, lakini tuna mshauri mkubwa ambaye ni Mungu. Tunapoingia kwenye maombi, anaweza akatupatia njia nyingi kabisa za sisi kuweza kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo tumia maombi ili kuondoa msongo wa mawazo na matatizo mengine mengi. Mungu Awe pamoja nao.
Usichoke kuomba,